Online Gospel Fest.
Mtazamaji wa BTVONLINE, niko hapa BMC na niko na Pastor Devi na ni kama wanafanya mazoezi, na mimi nataka aniambie kwa nini wako hapa na wanafanya kitu gani.
Ni kweli mtazamaji wa BTV, sisi ni Spirit of Shaka ambao tupo katika kanisa hili la Bible and Mission Center, na mimi ni mchungaji wa kanisa hili, na hapa tulipo tupo kwenye mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kujiandaa na the return of SHABACH Praise. Kwa hivyo hapa ndiyo mahali ambapo tunapika na tunaandaa event nzima, ibada nzima ya SHABACH Praise.
Naomba urudie hicho ambacho umekizungumza, maana zamani tulikuwa tunajua kama Shabash, lakini sasa hivi ni kama Shabak, nashindwa kidogo kulitamka.
Of course toka mwanzo ilipaswa iwe Shabak, lakini kuna namna fulani hivi ambayo ilizoeleka, badala ya Shabaki ikawa inatamkwa Shabash. Si nisemeje, kuna watu wamezoea sasa hivi Shabash, lakini neno lenyewe la Kiebrania linatamkwa Shabak. Kwa hivyo mimi, mtu kama anaweza kusema Shabak aseme Shabak, kama akishindwa kusema Shabaki basi aendeleze Shabashi.
Sawa. Ibada za Shabash ni miongoni mwa ibada ambazo zimekuwa na mvuto, yani zimekuwa na mguso wa tofauti na kwa muda mrefu zimekuwa hazijafanyika. Sasa imerudi tena. Watu wanaotazama sasa hivi kupitia BTVONLINE wategemee kitu gani?
Kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba hii ni the return, yani ndio Shabaki inarudi kwenye nafasi yake. Ni maono, ni mawazo, ni kusudi la Mungu ambalo lilikuwepo, na Mungu alikuwa na mpango na hii Shabaki, na kwa muda imekuwa kama haisikiki, haikuwepo, na hii ni kwa sababu ya namna ambayo Mungu alikuwa anaitengeneza, anaiandaa katika namna nyingine kama ambavyo sasa inarudi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni yule yule, mtembeo wa Roho Mtakatifu ni ule ule. Ambacho tunaweza kutegemea tu ni kwamba watu tu wakae katika nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwenye Shabaki. Kama ni mtu yule yule basi hajabadilika, labda kama amerudi nyuma, lakini kama bado ni yule yule, bado ana Roho Mungu yule yule. Kwa hivyo anarudi tu kuogelea kwenye ule mto ule ule wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaweza kusema, na ambacho tunaweza kusema pengine viwango vya watu vimeongezeka, kwa hiyo tutaogelea zaidi kuliko mwanzoni, tutaona matendo makubwa ya Mungu zaidi pengine kuliko mwanzoni, kwa sababu viwango vya kukua kiroho vinaongezeka kila siku. Yeah.
Maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia wapi hivi tunavyozungumza mpaka sasa?
Maandalizi kiukweli tunaweza kusema 70% yamekaa vizuri, na kama unavyoweza kuona tunao kundi la musicians, tunao vocalist, na sisi kanisa letu bado ni changa, sio kubwa sana. Kwa hivyo kuna watu ambao tumewaomba ambao wamekuja pia kusaidiana na sisi, ambao tunaamini pia wako kwenye ile spirit ya Shabaki. Kwa hivyo watu wakija ukaona sio kushangaa, ni kwa sababu sisi ni watu wa moja, roho yule yule, Mungu ni yule yule, Yesu wetu ni yule yule. Kwa hiyo wamekuja tuongeze nguvu ili tuwe na ibada yenye nguvu, ibada ambayo itagusa moyo wa Mungu. Yes.
Sawa, niambie ibada inafanyika wapi na watu gani watakuwa waalikwa kama wahudumu pia?
Yes, kwanza tunawaalika watu wote katika jiji letu la Arusha. Mahali tulipo sisi ni Arusha Miti. Kama unaenda barabara ya Namanga, alafu ukifika Arusha Miti, una opposite na Arusha Miti unaingia kulia, kama unatokea mjini, kama unatoka Ngaramtoni unakatia kushoto mita 200 kutoka barabara kuu, ndipo mahali ambapo Bible Mission Center tupo. Na watu wote wanakaribishwa katika jiji letu kama nilivyosema, lakini tutakuwa na wahudumu au watumishi wa Mungu kadhaa ambao watakuwa pamoja na sisi kwenye event hii. Mtu wa kwanza tutakuwa na this time tunao vijana ambao Mungu anawaandaa au Mungu anawaleta vema kwenye eneo hili la sifa na kuabudu katika jiji letu la Arusha. Na sisi tumeona ni vizuri tushirikiane pamoja nao hawa, na watu hawa ni pamoja na Elia Mwantondo, na tutakuwa na J Jonas, lakini pia tutakuwa na France Jamrak, Na tutakuwa na Nelly Music, Nelson Mugarula, lakini pia tutakuwa na Machali wa Yesu. Kwa hiyo hawa ni wao ambao, lakini wenyeji wa event hii au ibada hii ndio kama unavyoona hapa nyuma yako ni Spirit of Shaka. Yes.
Spirit of Shaka, kwa dakika moja tu niambie ina maana gani?
Mi bana nina ufunuo aina tofauti tofauti tu, na kujaga na ufunuo wa kikwangu kwangu. Napenda sana maneno ya Kiebrania. Kwa hata ili shaka pia ni neno la Kiebrania. Shabaki ni neno la Kiebrania. Kwa hivyo shaka maana yake ni kuabudu. Kuanguka miguuni pa Mungu na kumwabudu yeye kwa heshima kuu, kwa kicho. Na tumeona sisi ni wale ambao Mungu ametuita kutengeneza au kuandaa watu au kuwarejesha watu katika moyo wa ibada. Kwa hivyo ndio maana tumeona ni vizuri tukibeba hili jina la Spirit of Shaka, yani roho ya ibada, roho ya kuabudu. Kwa hiyo ndio maana ya Spirit of Shaka. Yes.
Sawa, neno la mwisho kabisa mnatamani kumwambia mtazamaji kupitia BTVONLINE kuhusiana na SHABACH ambayo inafanyika tarehe 16 mwezi huu wa 9. Kitu cha mwisho ambacho unatamani kumwambia?
Natamani watu wawahi, kwa sababu saa 8 kamili tutakuwa mahali hapa, ibada inaanza saa 8 kamili. Kwa hiyo hatutakuwa na muda wa kupoteza, kwa sababu tunataka kile ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia kwenye maisha ya watu kitimie. Ile hamu, ile shauku ya watu ambao walikuwa wanatamani kuona Shabaki inarudi kwenye nafasi yake, kwa sababu Shabaki imezaa watu wengi sana. Wengine wameokoka kupitia Shabaki, wengine wameponywa kupitia Shabaki. Kwa hiyo wanarudi kwenye, wanakuja kwa ile shauku kubwa, na sasa wakija kwa kuchelewa watapoteza muda wa kuwa pamoja na Roho Mtakatifu katika kumwabudu Mungu. Kwa hivyo saa 8 kamili waweze kuwa wamefika hapa. Akichelewa sana saa 8:15, lakini atakuta tayari mambo yameshaanza. Kwa hivyo wakaribie, lakini pia waje na ule moyo wa kuabudu. Wasije kwa sababu wanataka kuja kuona nani anaimba, nani anafanya nini, anafanya nini. Waje wakiwa na ule moyo wa kuabudu, na Mungu atakwenda kupokea ibada yao. Amen.
Amen. Pastor, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuzungumza sisi kupitia BTVONLINE.
Asante sana Jofa, asante sana BTV. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni nzuri na tunawaombea mfike mbali katika kuungana pamoja na watu wa Mungu wanaoandaa event. Nyinyi mnafanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki sana. Amen.
BTVONLINE Gospel Fest.